Mungu amemuumba, kuna akili za shule, kuna akili za kuzaliwa. Hiyo inaitwa common sense. Na common sense nafikiri ni natural ambayo saa ingine haihitaji hata PhD ya shule nani za chuoni sijui wapi nini na nini ma masters, no, ile ni automatic. Unaweza ukareason vitu na ukajipatia majibu. Sasa kuna muda fulani mimi nampinga Samia sio kwa kitu kingine chochote isipokuwa kwa ni kwamba sio kiongozi mzuri ambaye anatufaa Tanzania. Umeelewa? Eh? Na simpingi kwa sababu yeye ni mwanamke, hapana. Nampinga kwa sababu ya mabaya mengi ambayo ameyafanya. Nampinga kwa sababu ni mwanamke wa kwanza kuwa katili Tanzania. Napinga na mambo mengine mengi, ila simpingi kwa sababu eti ni mwanamke au kwa sababu ni dini ya Kiislamu. Hapana. Hapana. Ila kuna vitu vingine mimi nawaza. Kwani Samia hawezi kufikiri au hawezi kujua kwamba watu fulani ambao wamekaa nao ni watu inawezekana wana upeo mkubwa kumliko? Mfano, nchi kama ya Russia ni nchi kubwa, unaelewa eh? Russia ina eneo kubwa kuliko hata Marekani. Kwa hiyo Russia anapomwalika mtu yoyote kwenye nchi yake, dunia inatazama. Sasa nashindwa kuelewa Samia wakati anaongea uongo huu ni kwamba alikuwa anafikiri labda sijui labda yuko Kenya au sijui yuko Rwanda. Samia kitu ambacho afahamu, Russia ina eneo kubwa la mraba. Ni nchi ambayo kwa teknolojia za kijeshi iko vizuri, ambayo majiant wenzake wanawaangalia kwa jicho la tofauti. Na sijui anadhani kwamba alikupo amekaa kitchen party hapo, sijui kuna muda fulani mpaka anawaza na sijui ni kwamba jopo la Samia hawamwambiagi sijui, kwa sababu kama rais huwezi kuwa na detail nyingi za nchi za wenzako, ni hatari, kwa sababu huwezi kudanganya hivi hadharani na ukadhani kwamba eti Putin anakuchekea kwamba vile hajui nini kinaendelea Tanzania. Anadhani kwamba dunia haijui nini kinaendelea Tanzania. Ndio kitu ambacho anajiongopea Samia. Sijui kuna kitu ambacho hakiko sawa kwenye ufahamu. Nchi kama Russia ambayo ina eneo kubwa la mraba, ni nchi kubwa duniani. Umeelewa? By the way, ajue nani kitu ambacho wengi nafikiri hawafahamu. Russia ni kubwa kuliko Marekani. Though Marekani ina watu wengi kuliko Russia. Lakini kuna kwenye historia, kwenye karne ya 18 Marekani alishawahi kununua kipande kutoka kwa Russia. Eneo ambalo linaitwa Alaska ilikuwa ni eneo la Russia lile. Waliuza kwa Marekani karne ya 18 huko. Kwa hiyo leo hii tungekuwa tunazungumza Russia ina eneo kubwa sana, maana Alaska ni kubwa. Eneo kubwa sana duniani. Yaani ni nchi ambayo ina eneo la mraba kubwa duniani. Kwa hiyo nchi kama hii wakati unaenda pale lazima ufunguke akili kwamba unaenda kwenye nchi ya namna gani. Teknolojia wako vizuri. Na hata kiuchumi pia wametushinda, wametupita sisi. Kwa hiyo huyu mama anachokiongea nashindwa kuelewa. Sijui anawazaga, sijui anaongea na kwa sababu hebu sikiliza. Hebu sikiliza.
Ukraine, but I'll have to ask you this, ma'am.
Sababu mimi
We'll come back to your goals on Ukraine, but I'll have to ask you this, Madam President. Amid sanctions, you are wanting to do and increase business with Russia. How are you going to circumvent or bypass the sanctions?
anasema hatuna sanction.
Thank you, Madam Moderator. And I must say that I've been envying my panel members using their national languages.
Mi sina shida na lugha kwamba sio ameongea Kiswahili sio, no, mi sina shida.
And I would like to use this opportunity to do So I'll switch from English to Swahili.
Sina shida. By the way, hapa amefanya vizuri kuongea Kiswahili. Regardless kwamba hayuko vizuri au vipi, lakini
Yeah. Umeniuliza swala la sanction na tutafanya vipi kwenda kwenye maendeleo.
issue kubwa ni uongo anaoongea.
Nataka nikuhakikishie kwamba Tanzania haiko kwenye sanction. Hatuko kabisa kwenye sanction na tunajipanga kufanya maendeleo ya nchi yetu.
Lakini hatuko kwenye sanction. Yeah.
Yaani kama anaweza kudanganya kwenye jukwaa kubwa ile ambalo linaangaliwa na dunia, sio Marekani tu, dunia nzima wanaangalia. Kama anaweza kudanganya waziwazi hivi, unataka kuniambia atataka kuachia nchi? Tukiwaambia tuna kazi kubwa ya kumtoa Samia, muwe mnaelewa. Kama anaweza kudanganya kwenye jukwaa kubwa hivyo, kwenye nchi kubwa hivyo, ambao kwa sisi Tanzania tunaingia sijui kama mara tatu, sijui mara tano, ndo ataacha kuwadanganya nyie wa Tanzania? Kama amedanganya hivi kote huku, amedanganya pakubwa hivi, ataacha kutudanganya sisi? Anakataa waziwazi kwamba hamna vikwazo, na wakati tumeshuhudia juzi vikwazo vikiwa vingi. Tumeshuhudia bunge la Ulaya. No, there is problem somewhere. Mama, vikwazo tunavyo na unasababisha yo. Afa alivyo zumbukuku, I'm sorry, anadhani kwamba Putin haelewi nini ambacho kinaendelea Tanzania. Sikilizeni wa Tanzania, hakuna nchi kubwa zozote zile ambazo ziko vizuri kiteknolojia na uchumi ambazo hawafuatilii mambo yanayofanyika Afrika. Hakuna. Hakuna. Wanafuatilia kwa sababu wanajua tuna rasilimali. Kwa hiyo lazima watakuwa wanaangalia macho. Kwa sababu cha kwanza wanatusaidia. Hela nyingi zinatoka huko, misaada inaingia kwetu. Kwa hiyo ni lazima wao wanafuatilia hao watu ambao tunawasaidia wanaendeshaje na nchi zao. Samia, una kauongo. Hayo ni kaongo. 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 Eish. Na wao. Jesus.